Koria Masa. Yesu, kuna nguvu ya kuokoa siku ya leo. Yesu, kuna nguvu ya wokovu siku ya leo. Yesu, kuna mavuno mengi siku ya leo. Wale ambao Bwana wamekamatwa kwenye majumbani kwao, wamekamatwa utayari wao. Ee Mungu, kawafungue saa hii Mfalme, neno kawavute kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pita Bwana na nguvu zako, pita Bwana na uwezo wako, damu yako ya thamani ndio tunayohitaji mahali hapa. Ninakuamini bado, ninakuamini. Tuko tayari kuhudumiwa na wewe Bwana. Tuko tayari kuhudumiwa na wewe Mungu wetu. Roho Mtakatifu, ni wakati wako wa kuhudumia. Bado ninakutamani Yesu, bado ninaamini. Haijalishi nimeona au bado, mimi bado nakuamini. Oh, bado ninaku. Kwa sauti ya chini mwambie Bwana, bado. Roho Mtakatifu, ni wakati wako. Achilia utayari ndani yetu, ondoa kutangatanga, ondoa mahangaiko kwenye mioyo yetu Bwana. Bwana, bado nakuamini wewe, hata sasa nakuamini Yesu, bado nakuamini, bado nakuamini. Iage, iage Baba, iage, iage Baba. Baba, tunakuhitaji sana. Iage, iage Baba, iage, iage Baba. Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu tunakuhitaji. Iage, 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 iage Baba. Iage, iage Baba. Iage, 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 iage Baba.
Toweke sasa. Kazi zote za ufalme wa adui tunaamuru kuvunjika, kubomoka na kutoweka. Shauri la Mungu wetu ndilo litakalosimama na mapenzi yako ndiyo yatakayotimizwa. Utakalo wewe linakuwa, Mungu wetu. Naomba Baba ukahurumie na kurehemu na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa ajili ya huyu pia anayetufuatilia katika YouTube channel. Ninaomba nguvu ya Roho wako Mtakatifu na uweza utokao juu ukamjaze kila mmoja, ukamponye kila mmoja. Uweza wako na nguvu zako zikaende pamoja na sisi. Asante Kristo wa Nazareti uliye hai, Mungu mfalme na Bwana wa mabwana, Mungu mtakatifu na mwenye uweza mkuu. Ninaomba Roho Mtakatifu, tunapolisikiliza neno hili la Mungu, wewe ndiye utufundishe, wewe ndiye utuongoze. Hatuwezi wenyewe kuelewa, kufahamu. Yesu, ninaomba tukafunuliwe na akili, kila mmoja akafunuliwe, kila mmoja akafunuliwe, apate kuelewa na maandiko haya. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tumpigie mfalme Bwana wetu shangwe na vigelegele. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumpe shangwe yeye anayestahili shangwe na tukuzo. Haleluya. Misisi Yesu, misisi Engai, tumtukuze milele Yesu Bwana wetu. Nawakaribisha tena katika siku nzuri na njema. Naweza ukaketi, twende tupate kusikia neno la Mungu lenye uzima, linalotubariki, linalotuponya, neno linalotupa nguvu, linalotupa kushinda. Nikumbushe tena kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 3. Ujumbe ni huu: mjue Mungu wa kweli, Mungu wa baba zako umjue. Tumjue Mungu wa baba zetu, tuwajue. Mjue Mungu wa baba zako. Naomba tena nisome katika Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 16. Kutoka 3:16, kitabu cha Kutoka 3:16. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja,
Etejo taa ore paisum enkitabu natii enaidurra ematua e 3 tenkiti 16 ake.
ukawaambie,
Nejo nji, shomo nturruroi lelo payiani loo Israeli tenebo nijoki ninche,
Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu,
aipang'aka nanu Olaitoriani, Enkai oo loopapa linyi, Enkai e Ibrahim,
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Amina.
o Enkai e Isaka o ene Yakobo, ejo atisipua intae oina naitaasaki intae te Misiri. Esa.
Amina. Mungu anatenda kazi yake
Eesita Enkai esiai enye
wakati mwingine kwa kutumia wale mababa zetu,
tenkae kata eesishore loo papa lang',
anapitia hapo kufanya jambo kwenye maisha ya kizazi kinachoendelea.
eimu atua yiok ees esiai enkishon.
Hapa kichwa kinasema mjue Mungu wa baba zako.
Ejo tene tayiolo Enkai oo loopapa linyi.
Mungu anaweza kukumbuka kilichofanywa na mababa.
Eidim Enkai atadamu easat oo ntoiwuo,
Mungu anakumbuka agano aliloweka na baba zetu,
eidim Enkai atadamu entoki natipika apa loopapa lang',
alafu anarudi kuhurumia watoto.
neshukunye aing'urie nkera enye.
Mungu anaangalia watoto,
Neing'or Enkai nkera,
alafu anakumbuka agano aliloweka na baba zao.
edamunye inaduo natipikakita apa loopapai lenye,
Mungu anahurumia.
neing'urie Enkai ninche.
Kwa hiyo Mungu anaweza akaokoa
Metaa eidim Enkai atasaru
kupitia agano,
eimu loopapa linyi.
mapatano
Olning'o
au ahadi aliyoiahidi kwa mababa waliopita.
Ashu natipikakinote apa olopapa linyi ooshomoita.
ambao walikuwa wana imani ya Mungu wa kweli.
Lelo apa oota enkirukoto sidai Enkai.
Kwa hiyo kupitia imani yao
Ore eimu enkirukoto enye,
Mungu anaweza kufanya mabadiliko makubwa.
keidim Enkai ataasa enkibelekenyet sidai.
Ndio sababu ni muhimu kurithi kilicho chema
Naa ninye pee sidai piinjung'oo enjung'ore sidai.
kinachotoka kwa baba zetu.
Ina naing'ua atua loopapai linyi.
Tusirithi miungu
Emikijung'oo ake nkaitin,
wala tusirithi yaliyo maovu.
nemikijung'oo ake nena torrok.
Lakini wewe baba na wewe mama,
Kake ore iyie papa o yieyio, tadamu ena.
kumbuka jambo hili, usiwarithishe watoto yaliyo maovu,
Mitujung'u ake nkera nena baa torrok.
usiwarithishe mambo ya miungu.
Mitujung'u ake nkera imbaa onkaitin.
Hakikisha unawarithisha Mungu mtakatifu,
Ntujung'u ake imbaa Olorere Yesu.
hakikisha unawarithisha mambo matakatifu,
Tadamu piintujung'u imbaa sidan.
unawarithisha mambo ya kanisa,
Ntujung'u nkiasin e kanisa.
unawagawia roho,
Tooliki enkiyeng'et.
roho ya Mungu, sio roho ya miungu, sio tabia ya miungu, sio mawazo ya miungu, sio vitu vya miungu.
Tooliki enkiyeng'et Enkai. Kake mee enkiyeng'eta. Neme reyiei loonkiyeng'eta. Neme enkibiribirare oonkiyeng'eta. Neme ntokitin oonkiyeng'eta.
Warithishe watoto wako
Ntujung'u nkera inonok
mambo matakatifu yaliyo ya mbinguni.
imbaa supati. Nena naing'ua shumata.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha unawarithisha hayo yaliyo mema
Ntujung'u nena naishiakino
ili Mungu aweze kukumbuka
peelo Enkai adamu
kile ambacho wewe ulifanya kwake,
ina nitaasa tembata ninye.
alafu awarudishie watoto wako kilicho chema, wajukuu, vitukuu na vilembwe.
Neshukoki nkera inonok imbaa supati. Nkakuyiani onkera pookin.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha unawarithisha watoto kilicho bora.
Tadamu piintujung'u nkera embae sidai.
Mrithi yaliyo ya mbinguni
Ntujung'u nena sidan naing'ua shumata
ili yaambukize kwa watoto wako,
peeshurtaki nkera nkulie.
yaingie kwa watoto wako, yaingie kwenye uzao wako.
Nejing atua nkera inonok. Nejing atua eishoi ino.
Tengeneza mazingira mazuri ambayo watoto wako, wajukuu zako, familia yako itapokea.
Ntibira ewueji sidai niindim inkera inonok, nkakuyiani inonok, intoiwuo inonok neng'amu.
Haleluya. Haleluya. Tengeneza mazingira mazuri
Ntibiraki ewueji sidai
ya kwako mwenyewe
enino makewon
na hata ya kizazi kinachokuja.
weishoi nabulu.
Mungu apate kukumbuka.
Peedol Enkai adamu,
Mungu awe na kitu cha kuangalia.
peedol Enkai entoki nalotu ajur,
Akiangalia aone
peedol nelo nedol
kuna kitu katika boma lako
etii entoki sidai atua enkang ino
kinachofanana na yeye, kinachompendeza yeye, kinachomtukuza yeye, kinachohusiana na yeye.
nagira atoniki Enkai, nagira aitiship Enkai, nagira aserem Enkai, nagira aitonyoniki ninye.
Akaangalia pale nyumbani kwako, ndani ya moyo wako, aone kuna jambo kubwa ambalo linampendeza, aseme hakika nitawaokoa wajukuu na vitukuu na watoto wa watoto wako.
Nelo ajur enkang ino tiatua oltau lino, nedol ajo etii embae sapuk nagira aishiakino Enkai. Peejo esipa asaru kulo nkakuyiani onkalimai onkera oonkera inonok.
Atawaokoa, lakini hata wewe mwenyewe atakuokoa.
Nedumu pookin. Ata iyie makewon nekisaru ake siyie.
Fanya utumishi mzuri mbele za Mungu.
Taasa enkisiayiare sidai tedukuya Enkai.
Fanya matendo mazuri mbele za Yesu.
Taasa isiaitin sidan tedukuya Yesu.
Yesu awe na kitu atakachokiona, aseme pale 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 kwa Seuri, pale kuna kitu kizuri, kama alivyoona kwa mzee Yese, kama alivyoona kwa Daudi, kama alivyoona kwa Suleimani, kama alivyoona kwa kina Elia.
Peeta Yesu entoki nadol iyie ajo ore tine, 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 tine etii entoki sidai. Enaa naaduo Yosef, enaa naaduo Daudi, enaa naaduo Suleiman, enaa naaduo apa toloo Eliya.
Akatengeneza mazingira mengine mazuri, akaruhusu baraka, akasema hakika nimeona, nimeona, nimeona.
Neitobiru ewueji sidai sidai, neeku mayianat, nejo esipa atadua, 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 nejo atadua,
Sema nimeona. Aradua, aradua. Mungu akasema nimeona pale, lazima nikafanye kitu.
nejo Enkai atadua teine Lazima paalo aas esiai.
Mungu akitazama Alashaik
Tenejito Enkai olasiaki,
aseme kwa watu hawa nitawatendea jambo, nitawaponya na maangamizo.
nejo tiatua kulo tung'anak, aasaki esiai sidai. Aishiunye tina kinyiala.
Wazee wa Alashaik,
Lelo payiani lolasheki,
akina mama na akina baba na vijana, watu wa Tanzania, watu wa Dar es Salaam, watu wa Mbeya, watu wa Iringa, Sumbawanga, Kilimanjaro, Arusha, Tanga, Singida, kule Tabora, kule Kigoma, kule Mwanza na kote Tanzania na kila mahali pa dunia.
looyieyio lapa lalasheki, ormurran, iltung'anak le Tanzania, iltung'anak le Dar es Salaam, iltung'anak le Mbeya, iltung'anak le Iringa, Sumbawanga, Kilimanjaro, Tanga, Singida, Nigeri, Kigoma, woinewueji pookin te Tanzania, loi pookin otii ele osho, ning'or Enkai
Mungu akiangalia apate kitu cha kujivunia, aseme pale kwenye lile boma, kwenye ule mji, kwenye kile kitongoji, kuna watu wangu ninawafuata, kuna watu wangu sitawaacha kwenye ukame, kwenye magonjwa, kwenye umaskini, kwenye mateso, ninaenda kuwaokoa, ninawapelekea msaada.
netum enchorunoto. Nelo ajo ore ine, tiatua ilo marei, tiatua ina kop, tiatua ina kitongoji, etii iltung'anak lainei nasujaa, etii iltung'anak lainei maidim atung'uai tiatua olameyu, tiatua emoyian, tiatua umasikini, tiatua osina, nalo asaru ninche, nalo ayaki eretoto.
Haleluya, haleluya. Twende tuone katika Matendo ya Mitume sura ile ya 26, Matendo ya Mitume 26 mstari wa 16 mpaka wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16. Matendo ya Mitume 26 16 mpaka 20 mpaka 18.
Biashara orkikua nena.
Hizi ni habari za Yesu akisema na Paulo, na Paulo anashuhudia kile ambacho Yesu alimtendea. Paulo anashuhudia kile ambacho kilimtokea na kile ambacho Yesu alimkabidhi au huduma aliyomkabidhi na kitu ambacho anataka kifanyike kwa watu. Misisi Yesu anasema katika mstari wa 16,
Nejo nji tenkereri o 16,
lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa
kake inyio ntasho toonkejek inonok, amu kaitayio enkolat
sababu hii,
pee aipang'aka
nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona,
ategelua iyie taasishore ntiakinoki nena baa
na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako,
nitadua nena naitoki aitaliorie teine.
nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao,
Naa kaitajorie kulo tung'anak otooloreren
uwafumbue macho yao.
laa ninche airriwua peibol nkonyek enye,
Tutazame vizuri mstari wa 18, hasa ndio tunakosimamia. Uwafumbue macho yao
peibol nkonyek enye,
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
peibelekenya aing'uaa enaimin aaponu ewang'an.
Anasema narudia tena mstari wa 18, wafumbue macho yao
Peibol nkonyek enye,
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru,
neibelekenya aing'uaa enaimin aapuo ewang'an.
waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu,
Neing'uaa engolon e Satan aaponu enetii Enkai.
kisha wapate msamaha wa dhambi zao
Peetum empalikinoto oong'u.
na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Amina.
Netum ewueji tiatua lelo oitisinyaki amu nanu eiruko. Amen.
Yesu anaweka mtumishi wake
Etipika Yesu oltung'ani lenye
ambaye anamwambia anataka watu wafumbuliwe macho yao,
ojokito ayieu nebol iltung'anak lainei nkonyek
wageuke,
peibelekenya
waziache njia mbaya,
nepal enkoitoi torrok,
waiache miungu, Waachane na maisha ya giza,
nepal inkaitin, Nepal maisha naimin.
waishi maisha ya nuru.
Nesuj nena naishiakino.
Kwa hiyo Yesu alimtuma huyu Paulo, anamwambia watu wakafunguliwe macho yao,
Nairiwayie apa Yesu Paulo nejoki nchepuoi aabol iltung'anak nkonyek
wakageuke na kuziacha njia zao za giza,
nepuo aibelekenya nepal enkoitoi enye naimin.
wakaielekee nuru, wakaachane na nguvu za shetani, wakaambatane na nguvu za Mungu.
Nepuo asuj enkoitoi ewang'an. Nepal enkoitoi enaimin. Nepuo asuj enkoitoi Enkai.
Waziache nguvu za shetani, waziendee nguvu za Mungu aliye hai.
Nepal enkoitoi e Satan. Nepuo asuj enkoitoi Enkai naishu.
Mungu anataka watu wawe na nguvu zake.
Eyieu Enkai neeta iltung'anak engolon enye.
Wewe uwe na nguvu za Mungu,
Eyieuni piata engolon Enkai.
usiwe na nguvu zingine za ufalme wa shetani,
Mintoki aata engolon oonkaitin, engolon enaimin.
bali uweza wa Mungu, nguvu za Mungu.
Kake engolon Enkai, engolon Enkai, misisi Olaitoriani.
Bwana Yesu asifiwe. Misisi Yesu anasema uwe na nguvu za Mungu,
Itoki ake ajo eyieu piata engolon Enkai,
yaani mjue Mungu pamoja na nguvu zake.
tayiolo Enkai tenebo engolon enye.
Biblia inasema mtakeni Bwana
Kejo Biblia nji, entayieu Olaitoriani
na uweza wake.
weyieunoto enye.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Entayieu Olaitoriani wengolon enye.
Mungu ana nguvu za kutosha za kutusaidia sisi kumshinda mwenye nguvu shetani.
Eeta Enkai engolon nalulung'a naitatokinye yiok pee kigilu Satan.
Mungu wa kweli atakupa nguvu za kweli za kumshinda shetani na ufalme wake wote.
Ore Enkai esipata kincho engolon esipata nimirie olairua wengolon enye pookin.
Yeye ni muweza sana, amejaa uweza.
Olaidipani ninye. Keeta enkidimata
Basi anasema tumjue yeye, macho yetu yafumbuliwe, macho yako yafunguke, macho yako yamtazame Yesu, macho yako yamwangalie Yesu, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza hiyo imani aliyotupatia.
basi ejo matayiolo ninye neboluni nkonyek ang' neboli nkonyek inonok. Nchoo edol nkonyek inonok Yesu. Nchoo edol nkonyek inonok Yesu. Laiteru olaitabaya ina kirukoto naishoo yiok.
Tuko pamoja?
Kitii tenebo
Tuko pamoja? Haleluya kule. Amen. Tumjue yeye na uweza wake.
matayiolo ninye wenkidimata enye.
Macho yetu yazione nguvu za Mungu.
Nchoo edol nkonyek ang' engolon Enkai.
Macho yetu yazione njia za Yesu.
Nchoo edol nkonyek ang' enkoitoi e Yesu.
Yesu ni njia ya uzima.
Yesu enkoitoi nasipa.
Yesu ni kweli.
Yesu esipata.
Mungu wetu ni kweli.
Enkai ang' esipata.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kumuona Mungu wetu anaonekana.
Eteyieuni pee kidol elio Enkai ang'.
Ila Mungu wa masanamu hawezi kuonekana.
Kake ore Enkai enkaitin nemelio.
Hana sauti, hana wokovu.
Meeta engolon, meeta enjeunoto.
Miungu haiwezi kitu mbele za Yesu wetu.
Ore enkaitin meidim onyoo tedukuya Yesu.
Yesu wetu anasikika, Yesu wetu anaonekana, Yesu wetu anaokoa, Yesu wetu anabariki, Yesu wetu ni muweza, amejaa uweza, amejaa mamlaka ya kuzishinda nguvu zote za ufalme wa shetani.
Ening'o Yesu lang', elio Enkai ang', esaru Yesu, emayian Yesu, eidima Yesu. Oh, idipa enkidimata piidim engolon pookin engolon enaimin.
Mjue sana Mungu, mjue sana Yesu, mjue sana.
Tayiolo Enkai, tayiolo Enkai tukul, tayiolo naleng.
Amen. Haleluya. Wakorintho wa kwanza
Irkorinto le dukuya
2:4-5.
2 metabaiki 5.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili
Irkorinto le dukuya ematua 2.
4 mpaka 5. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Amina.
Irkorinto le dukuya ematua 2 tenkiyari 4 nejo neitu aasishore rorei omelook leng'eno airorita o telikioroto ai, kake ataasishore enkitoduaroto enkiyang'et weng'eno wengolon esar.
Amen. Mtume Paulo anaeleza watu wa Korinto
Paulo arikito iltung'anak le Korinto,
au Roho Mtakatifu anasema na watu wa Korinto
ashu enkiyang'et sinyati nagira ajo iltung'anak le Korinto eimu Paulo.
kupitia Paulo kwamba huduma aliyoileta au utumishi waliopelekewa sio utumishi wa kushawishi akili zao au kuwashawishi kutoa sadaka au kuwashawishi kitu kibaya.
Ore enkisiayiare nayawua ashu enkisiayiare nayawua neme enkisiayiare naibelekeny irreteni lenye au piripiraki entoki torrono.
Ni huduma iliyopelekwa ili wajazwe hekima ya Mungu,
Enkoitoi nayawaki peikeni enkiyang'et sinyati Enkai,
wazipokee nguvu za Mungu, wamjue Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, Mungu wa kweli, mwenye utukufu, mwenye utukufu na nguvu, Mungu mwenye nguvu.
peeng'amu ororei le Nkai, neyiolou Enkai naata engolon, ina naata enkidimata, ina naata enkidimata, Enkai esipata, ina naata enkidimata wengolon, Enkai naata engolon.
Haleluya, haleluya. Kwa anasema huduma walioipeleka
Nejo ore ena kisiayiare nayau,
au huduma hii tuliyoileta sisi kutoka mbali Dar es Salaam imekuja hapa kwa lengo moja, kumleta Mungu wa kweli aendelee kukaa kwetu, waliokuwa wanamjua waendelee kumjua zaidi, ambao hawamjui wamjue sasa na kumpokea sasa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
ore kisiayiare nayawua ninche ing'ua Dar es Salaam, nelotu enewueji tolengo obo peeyau Enkai esipata ene, peetotoni tiatua yiok. Ore looyiolo apa neyiolou aitau, ore lemeyiolo neyiolou taata, neng'amu taata peeku Olaitoriani loltung'anak.
Hiyo ndiyo kazi iliyotuleta.
Ina esiai nayawua ninche yiok.
Haleluya, haleluya. Anasema mstari wa 5,
Nejo tormstari le 4 le 5,
ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu,
pemeeku eng'eno e tung'ani aitasheyie
bali iwe katika nguvu za Mungu.
enkirukoto inyi, kake tengolon Enkai eitashe.
Bali katika nguvu za Mungu.
Kake tengolon Enkai eitashe.
Imani yetu iwe katika nguvu za Mungu.
Neeku enkirukoto ang' natii atua Enkai.
Tusiwe na imani iliyo katika nguvu za kibinadamu.
Mikintoki aata enkirukoto naimu engolon oltung'ani,
Tusiwe na imani ambayo ina hekima za kibinadamu,
mikintoki aata enkirukoto natii atua oltung'ani,
bali hekima yenye nguvu za Mungu.
kake nchoo natii atua Enkai.
Imani iliyojaa nguvu za Yesu.
Enkirukoto naiganya engolon e Yesu,
Imani iliyoshindiliwa nguvu za Yesu.
engolon naitunyokoki engolon e Yesu,
Imani iliyofurishwa nguvu za Yesu.
enkirukoto naiganyaki atua enkirukoto e Yesu.
Ukawe ni mtu mwenye imani kweli kweli.
Ira oltung'ani oota enkirukoto sidai, enkirukoto nalulung'a,
Imani isiwe ndogo. Umjue Mungu vizuri.
tayiolo Enkai esidai.
Imani inatupa uhakika juu ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo.
Ore enkirukoto isho yiok eyiolounoto tedukuya Enkai esipata, tiatua Enkai omuluki.
Imani ya kweli
Ore enkirukoto nasipa naa esipata tedukuya Enkai enashe.
ni uhakika juu ya Mungu wa kweli. Imani ya kweli ina macho, itatuonyesha, tutafunuliwa macho, tutazidi kumuona Mungu, tutazidi kumtumikia Yesu, tutazidi kuwa karibu na Yesu, tutazidi kutembea na Yesu siku zote za maisha yetu.
Ore enkirukoto neeta nkonyek neutaa yiok, neboluni yiok nkonyek, nekigira adol Enkai, nekisipaki adol Yesu, nekisipaki anyikaki Yesu, nikiaku lotobore Yesu nkolong'i pookin enkishui ang'.
Tutakuwa na kitu kizuri cha kuwaridhisha watoto.
Nikiaku naata ntokitin sidan nanasipa inkera ang'.
Tutakuwa na kitu kizuri cha baraka.
Kipuo aapuo netum entoki sidai emayiani
Wazee, vijana watakuwa na hicho maisha yao yote.
papa ormurran neeku ina kishon era pookin.
Amen. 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 Asifiwe Yesu tena.
Meisisi Olaitoriani.
Amina. Mrs. Yesu. Mrs. Yesu. Haleluya. Kwa hiyo anasema imani yetu na hekima yetu iwe ni katika nguvu za Mungu, si katika zile za kibinadamu.
Nejo ore enkirukoto ang' weyiolounoto nchoo ejing' atua Enkai, nemitoki mincho eeku atua iltung'anak etii.
Tusimwabudu Mungu kibinadamu,
Nemekiserem Enkai te tung'anisho, amu etaserem tenkirukoto.
tumwabudu kiroho. Tusimjue kibinadamu,
Nemikiyiolou Enkai tiatua oltung'ani,
tumjue kiroho,
amu etayioloito tenkiyang'et,
kwa imani, kwa imani ya kweli.
tenkirukoto, tenkirukoto nasipa.
Ukishakaa kwa Yesu,
Tenijing' atua Yesu, totona sidai.
kaa sawa sawa. Usikae mguu mmoja ndani na mwingine nje.
Taduaki miaku oletuhula.
Miguu yako yote iingie kwa Yesu.
Nchoo epuo nkejek inonok pookin atua Yesu.
Uwe mguu sawa.
Nchoo eaku olaitashe sidai.
Usiwe mguu pande, mguu kushoto, mguu kulia.
Ametumia enkae keju boo enkae alo.
Uwe mguu sawa.
Nturumo nkejek inonok tiatua Yesu.
Mungu wetu ni Mungu wa majeshi, ni Bwana wa majeshi.
Ore Enkai ang naa Enkai osirua. Olaidimani.
Tunapiga saluti kwake sote.
Ning'ito taa.
Tunapopiga saluti kwake tumesimama wima.
Ore piiwosh saluti tiatua ninye naa ekintashe.
Hatuko mguu mmoja huko na mguu mmoja kule.
Nemetii enkeju boo netii enkae atua.
Hapo hatujaeleweka kwamba tumesimama wapi.
Amu eitu eyiolouni oleng. Eitu eyiolouni ajo kai kintashe tine.
Lazima turudishe mguu mmoja hapa.
Lazima pee kintashe tewueji nebo.
Tunapiga saluti kwake.
Nikiwosh saluti tiatua Yesu.
Tunasema wewe ni Bwana wa utukufu, heshima zote ni zako.
Nikijo Olaidimani. Amen. Enkanyit ino enkisisa pookin napayieni.
Usifiwe Yesu wetu, uliye mkuu wa wote na mfalme wa yote.
Yesu Olaitoriani. Iyie olaidimani le pookin. Naa olaidimani le pooki toki.
Kwa hiyo tunapiga saluti wapi? Kwa Yesu.
Nikiwosh saluti tiatua Yesu.
Tunasema wewe ni mfalme, umejaa ufalme.
Nikijo iyie olaidimani. Orkingi.
Nimesimama kwako peke yako, kule na kule nimetoka, nisije nikapasuka msamba.
Aitashe tiatua iyie openy. Atupukuo tidie wueji torrono. Pemeaki napelesa.
Narudi hapa kwa Yesu.
Ashukunye atua Yesu.
Yesu peke yake.
Yesu ake openy.
Haleluya!
Amen.
Yesu peke yake.
Yesu ake openy.
Piga saluti kwa Yesu.
Toosho saluti Yesu.
Piga saluti kwa Yesu.
Toosho saluti Yesu.
Piga saluti kwa Yesu.
Toosho Yesu saluti.
Hata miungu ijue, mapepo wajue, mashetani wajue kwamba ni Yesu peke yake, kwamba Yesu peke yake ndiye Mwokozi wako.
Neyiolou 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 ilaitiriak. Neyiolou ajo Yesu ake openy. Yesu ake openy. Olaidimani.
Yesu peke yake ndiye mfalme wako.
Yesu ake openy. Orkingi.
Yesu peke yake ndiye baba yako.
Yesu ake openy. Ina ake lino.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kabisa, hauna mwingine ila Yesu tu.
Meeta olikae. Kake Yesu ake openy.
Mungu ni mtakatifu.
Ore Enkai ang naa sinyati.
Lazima tujue anataka nini kwako.
Ishiakino pikiyiolou ajo kanyoo eyieu tiatua yiok.
Ujue Mungu anataka nini kwako.
Iyieu niyiolou ajo kanyoo eyieu Enkai tenanu.
Jambo la kwanza, Mungu ni mtakatifu.
Enedukuya, asipani Enkai ang.
Anataka nini
Kanyoo eyieu?
na hataki nini?
Naa kanyoo meyieu?
Hilo ni jambo la pili. La kwanza, Mungu mtakatifu anataka nini?
Eliare taa ilo. Ore Enkai ang nasipa, kanyoo taa eyieu?
Hataki nini?
Kanyoo meyieu Enkai?
La tatu, yukoje?
Ore ene uni, kaja etiu?
Lazima ujue
Lazima piiyiolou kaja etiu.
yukoje. Jambo la nne, uweza wake.
Eniong'uan, amaa enkidimata enye,
Tujue uweza wake na nguvu zake.
matayiolo enkidimata enye wengolon enye.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mmoja afungue kile kitabu cha Ufunuo 3. Watumishi pale, mmoja atufungulie Ufunuo 3:14 hadi 16, alafu mimi nitasoma Kutoka 34:12. Kutoka 34:12 mpaka 14. Kutoka 34:12 mpaka 14, alafu mwingine atasoma hiyo Ufunuo 3 14 hadi 16. Ninaanza na Kutoka 34:12. 34:12, Mungu anasema hivi: ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utazibomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Mstari wa 14, maana utamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Amina. Karibu kama umepata kwa lugha ya Kimasai. Kama bado basi twende tusome Ufunuo.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ufunuo 3:14-16. Na neno la Bwana linasema, nitasoma kwa msaada wake. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
Ndio. Ndio. Shahidi mwaminifu na wa kweli.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio.
Mstari wa 15, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Hu baridi wala hu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Mstari wa 16, Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Amen.
Amina. Nitakutaapika au niseme nitakutoa, nitakuachia. Maana yake ni kutupwa nje. Yesu, au niseme Mungu anataka, au niseme hivi, Mungu hataki nini? Hataki vuguvugu, hataki mchanganyo changanyo.
Etejo taa 15, ayiolo nkiasin inono, mirobi iyie nemirowua.
Irudie tena kwamba Mungu hataki vuguvugu.
Meyieu Enkai entoki nairobirobi nemirowua.
Mungu hataki mchanganyo changanyo,
Meyieu Enkai enaitushula.
kuchanganya changanya
Meyieu nitushulishuli
mambo ya mila mbaya na mambo ya kanisani.
imbaa emila one kanisa.
Mungu mtakatifu, Mungu wa kweli, hataki michanganyo.
Ore Enkai sinani, ore Enkai nasipa, meyieu enaitushula.
Ukiamua nyeupe iwe nyeupe, huwezi kuweka nyekundu na nyeusi na bluu.
Teniruko enaibor iruko. Miruko atipika enado onarok wenkima.
Anataka moja, anataka nyeupe tu, anataka nyeupe pi, anataka nyeupe tukulu.
Eyieu nabo ake. Enaibor ake eyieu. Ina ake nasila basi. Ina ake nasila basi.
Haleluya! Anataka nyeupe, kama ni nyeupe iwe nyeupe.
Teneeku ibor ninche iboru pii.
Anasema kwa sababu uko vuguvugu.
Nejo ore amu igira aaku mirowua nemirobi,
Yaani huyu ni mtu ambaye amechanganya changanya mambo.
nejo ntodolu ajo ira oltung'ani oitushulishulita imbaa.
Amechukua mambo ya wazee wa mila
Eyawua ntokitin orpayiani tiatua mila nibung.
ameyashikilia, alafu huku ni mzee wa kanisa au ni mwinjilisti au ni mchungaji au ni msharika,
Ore tena bata naa orpayian le kanisa arashu ormwinjilisti arashu olairrirani arashu olaisiayiani itushulishulita imbaa.
amechanganya changanya. Yesu anasema huyu atatapikwa, atatupwa nje, atakuacha.
Nejo Yesu mishaakino enang'aari boo aiking'ua ake ninye.
Sasa Yesu hataki kukuacha.
Nemeyieu Yesu neking'ua.
Katika Kutoka Mungu anasema
Ore tiatua ina bolunoto ejo Yesu, nejo Enkai ara Enkai naata olom.
mimi ni Mungu mwenye wivu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, anakuonea wivu jinsi alivyokuumba vizuri akakuleta duniani.
Ara Enkai naata olom. Egira aduaki olom. Ore ena nikintawuo tesidai nekiyau enkop,
Anataka hivi umtumikie yeye peke yake, umfuate yeye peke yake.
eyieu ena. Eyieu niserem ninye openy. Tusujare ninye ake openy.
Ndio sababu katika Kutoka 34 anasema katika ule mstari wa 14,
Naa keperejo nejia, ore olorere le 14,
maana hutamwabudu Mungu mwingine,
amu mintoki aserem nkulie aitin.
hutamwabudu Mungu mwingine.
Amu miserem nkulie aitin neme ninye.
Ye tupo jamani, haleluya. Ni sisi Yesu. Mungu anasema hutamwabudu Mungu mwingine.
Ejo Enkai mintoki aserem nkulie aitin neme nanu.
Hataki kumwabudu Mungu mwingine.
Meyieu niserem nkulie aitin.
Mungu hataki tuabudu miungu tena.
Meyieu Enkai ina. Meyieu nintoki aserem nkaitin.
Anataka tusimame na yeye tu.
Eyieu neintashe tiatua ninye ake.
Kwa hiyo mjue vizuri unayemwabudu yukoje, anataka nini, hataki nini.
Metaa tayiolo esidai ilo liseremita. Kajo etiu, kanyoo eyieu, kanyoo meyieu.
Naomba tuseme sasa kwa Kimasai huko kwamba Mungu hataki nini na Mungu anataka nini.
Ore tenkutuk ormaasai kanyoo eyieu Enkai arashu kanyoo meyieu Enkai.
Sasa tuseme Mungu, useme anachokitaka kama tulivyosikia hapa. Umesikia? Je, Mungu umeelewa kwamba nini anataka na nini hataki? Tuulize Kimasai waseme
Eyiolo ntae ajoki kanyoo meyieu Enkai tiatua iyie ashu kanyoo taa eyieu Enkai teyie pias.
kwa sauti moja. Mungu hataki uchafu. Mungu hataki miungu.
Meyieu Enkai oloirerio nemeyieu nkaitin pitushulakini ninye.
Mungu anataka usafi tu.
Eyieu Enkai esidai ake basi.
Uwe safi.
Piaku olasila.
Amina. Hataki mchanganyo.
Meyieu nitushulishuli.
Na yeye anataka tuwe waaminifu.
Eyieu ninye pee kiaku
Kwa sababu katika Ufunuo tumesoma pale amesema yeye aliye mwaminifu na wa kweli.
ejo ore olairukoni, ore ninye naa olairukoni naa olasipani.
Mungu ni mwaminifu tena ni wa kweli.
Ore Enkai naa olairukoni naa olesipata.
Mungu ni mwaminifu tena ni wa kweli.
Ore Enkai naa olairukoni naa olesipata.
Alichokisema kwetu atakifanya.
Nejo tejo yiok neas.
Amina. Anasema usiabudu miungu,
Ejo mintoki aserem nkulie aitin.
hutaabudu Mungu mwingine ila yeye tu.
Mintoki aserem nkulie aitin. Kake Ninye ake openy.
Mmoja tu, mmoja tu.
Ninye ake openy. Nabo ake.
Tunyoshe mikono yetu tuseme mmoja tu.
Rorie nkaik ajo nabo ake.
Tunyoshe mikono yetu tuseme mmoja tu. Tuseme Yesu peke yake.
Yesu ake openy.
Yesu peke yake.
Yesu ake openy.
Yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Olaitoriani. Olaitoriani. Ngi.
Haleluya! Pigie na makofi ya shangwe Yesu.
Amen. Toosho Yesu sapuk oleng.
Peke yake ni Bwana.
Ninye ake openy.
Twende tuone ikoje. Isaya 55:8-9. Tuone ni Mungu ikoje huyu Mungu tunayemsema, Mungu wa kweli peke yake.
Ajo kaja etiu ena ai nikijoito.
Isaya 55 yukoje? Jambo lile la kwanza, la pili, la tatu. Yukoje huyu Mungu tunayemsema?
Ning'oru te Isaya.
Isaya 55
Isaya 55.
8 hadi 9.
Enkeeri 8 metabaiki 9.
Anasema hivi: mawazo yangu si mawazo yenu,
Nejo nji. Amu ore indamunot ainei neme indamunot inyi.
wala njia zenu si njia zangu,
Ore nkoitoi ainei neme nkoitoi inyi.
asema Bwana.
Olaitoriani ojo nejia.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
Amu ore enaa enalamita, ore enaa enalakuaniki keper enkop,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu,
nejia etiu nkoitoi ainei elakuni,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
o ndamunot ainei elakuni ndamunot inyi.
Kwa hiyo jinsi Mungu alivyo,
Amu ore anaa enadou Enkai,
mawazo yake ni ya kipekee mno, hayawezi kufanana.
metumoki ndamunot enye natiu enaa Enkai.
Njia zake ni za juu sana,
Ore enkoitoi enye naa ene shumata tidie,
haziwezi kufanana na njia nyingine zozote.
metumore enyeku nkuninyi.
Mawazo yake ni ya tofauti kabisa.
Ore nkipiripirat enyena neeta tofauti.
Anatufikiri kwa namna ya kipekee sana,
Kipiripiraki yiok temua napaasha.
anatuwazia mema.
Nipiripiraki yiok sidan.
Kwa hiyo ana mawazo ya juu,
Amu eeta ninye nkipiripirat naalakua naa nejia etiu.
ndivyo alivyo. Ana njia za kipekee za juu, ndivyo alivyo.
Eeta nkoitoi tofauti naa nejia ake etiu.
Kwa hiyo tumtafute, anasema anapatikana.
Metaa emaing'oru ninye. Ejo atumoyu.
Tumuite, anaitika.
Emaipoto amu ipotoyu.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ikoje? Ni kwamba ana njia za juu, ni mtakatifu sana, ni mwenye uweza sana,
Asipani ninye.
na ana mawazo ya juu sana.
Neeta nkipiripirat sapukin.
Haleluya, amen. Ana mawazo ya kipekee mno,
Eeta nkipiripirat kulie.
alafu anatuwazia vitu vya kipekee, anatuwazia mibaraka,
Nipiripiraki yiok muai. Nipiripiraki yiok emayianata.
anatuwazia uzima, anatuwazia kushinda, anatuwazia wokovu, anatuwazia kuinuka.
Nipiripiraki yiok emayiani. Nipiripiraki yiok enkisulata. Nipiripiraki yiok enjeunoto. Nipiripiraki yiok endumunoto.
Hatuwazii kukaa chini, hatuwazii mabaya, anatuwazia mema.
Nipiripiraki yiok etonata. Nipiripiraki yiok intorrok. Nipiripiraki yiok isupati.
Wewe unawaza nini juu ya Bwana?
Amen.
Haleluya. Muulize jirani yako, unawaza nini juu ya Bwana?
Kilikuwa olaraino ajo kanyoo empiripirata tedukuya Enkai.
Usiwaze mabaya.
Empiripir entorroni.
Mabaya ni ya shetani.
Amu ore entorrono naa Satan.
Mungu wetu hana mabaya, ila anayo mema tu.
Meeta Enkai ang' intorrok. Kake supati ake eeta.
Amejaa neema, amejaa wema, amejaa fadhili, uaminifu na utukufu tele.
Egira ninye empiris, egira ninye eseriani, egira ninye enkirukoto, wendeunoto nalulung'a.
Twende tuone na uweza wake. Yeye ni muweza. Twende tuone Zaburi ya 140.
Mapadol enkidimata enye.
Zaburi ya 140 mstari ule wa 6 na wa 7.
Orkerembe le Enkai otii 40,
Zaburi ya 140 mstari wa 6 na wa 7.
orkerembe le Enkai otii 140 mstari wa
Zaburi ya 140 mstari wa 6 na ule wa 7. Zaburi ya 140 6 hadi 7.
Tayari.
Nimemwambia Bwana, ndiwe Mungu wangu, e Bwana, usikie sauti ya dua zangu.
Atiaka nanu Olaitoriani, ira iyie Enkai ai.
E Mungu Bwana, nguvu zangu, wokovu wangu, umenifunika kichwa changu siku ya vita.
Toning'o oltoilo lai lenkomono ai, Olaitoriani.
Haleluya.
Uweza wake ni Mungu mwenye nguvu na wokovu.
Naa ore enkidimata enye naa Enkai naishu nasipa.
Ni Mungu mwenye wokovu na nguvu.
Enkai naata esarunoto wengolon.
Na anasema katika mstari wa 6,
Nejo tenkireri eile,
nimemwambia Bwana ndiwe Mungu wangu.
atiaka Olaitoriani iyie Enkai ai nasipa.
Yeye ni Bwana Mungu
Ninye Enkai
mwenye uweza mkuu,
naata enkidimata nagol,
aliyejaa utukufu na nguvu.
enkaji esupatisho,
Bwana Yesu asifiwe.
mesisi Olaitoriani.
Ee Mungu Bwana, nguvu zangu,
Nkai ore engolon ai,
wokovu wangu,
enjeunoto ai,
umenifunika kichwa changu siku ya vita.
iyieu elukunya ai tenkolong enjore.
Sawa, wanapotaka kukuangamiza,
Ore enakata kigirai aar,
Mungu anakufunika.
egira ake ninye Enkai aimulimu.
Sawa, anapotaka kukuaibisha, anakuheshimisha, anakusimamisha, anakutetea.
Ore pee kintoki ate, egira ninye Enkai aeshimisho, egira Enkai aitasheyie, egira Enkai ang'orore, nejia etiu engolon enye.
Ndivyo uweza wake ulivyo. Sawa, anapofikia wamekukamata, anakunasua, anakuondoa, wanashindwa.
Ore nelo pee kimbung'i, nekintau ninye, nekintau ake ninye, nisul naa nejia etiu enkidimata enye.
Ndivyo uweza wake ulivyo. Wakisema tumeshamaliza, Mungu anasema nimeshakuinua, nimeshakuweka juu.
Nelo peeji kindipa, nejo Enkai aatudumu tene, atipika dukuya ninye, nelakino ninche, nelakino ninche pii, nelau enkoitoi.
Wao wanafeli, wanashindwa kabisa na kupotea njia. Wakisema tumeshaharibu maisha yake, Mungu uweza wake jinsi ulivyo, anakutengeneza upya, unakuwa mpya, mwenye nguvu mpya na uweza sana.
Tenelo peejo kinyiala enkishui enye, ore engolon Enkai naa nchere, enintobir orera ng'ejuko, niaku ai ng'ejuk, niaku oloota engolon ng'ejuk, niaku oloota enkidimata sapuk, eeta engolon Enkai enkidimata.
Jina lake lina uweza sana. Mjue huyu Mungu alivyo, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ni mwema sana.
Tayiolo taa iyie enetiu. Nejia etiu Olaitoriani, nejia etiu, supat ninye.
Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda.
Kinyor Yesu, kinyor Yesu, kinyor Yesu.
Haleluya!
Amen.
Anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda kweli, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, Sadaka kwamba ng'ombe hao wakamilikiwe na Yesu, shamba lako likamilikiwe na Yesu, akili zako na maisha yako ukamilikiwe na Yesu Bwana. Nyosha mkono, sema e Mungu Baba. Paza tu sauti yako kusema e Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa uweza wako e Mungu Baba, katika Yesu Kristo Mfalme mkuu mwenye uweza. Asante kwa pendo lako la pale msalabani, ulinifilia msalabani nipate wokovu nisiangamie.
Tenakata salaba atum enjeunoto amanyamalu.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa njia zote za miungu, ninakataa mambo yote ya shetani, chembechembe yoyote ya yule shetani kwenye maisha yangu iharibike sasa, iharibike sasa.
Tejo tenkarna e Yesu aet enkiteng' alo aet mbaa pookin esarra nena baa pookin ilo sarra tiatua enkishui ai nepuo aara pookin neduaya nena baa torrok pookin oloirirua onkaitui nepuoi agiligil, nepuo agera, nepuo abatata, nepuo aipung' neeku
Chembechembe yoyote ya shetani ya miungu ikavunjike, ikabomoke, ikaanguke, ikaondoke. Iachie maisha yangu, iachie watoto wangu, iachie boma langu, iachie familia yangu.
neeku nkera ainei, neeku ormarei lai, neeku
Ninakataa uhusiano wowote, ushirika wowote na nguvu za shetani na vitu vya mizimu.
alo ayet enkitobirata pookin, enkibung'ata pookin enkoitoi enemenyala, enkoitoi olairirua tenkarna e Yesu.
Kwa jina la Yesu, chochote cha mizimu ondoka, haribika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ina pookin olairirua mpung'o lagil igilai tenkarna e Yesu, tenkarna e Yesu, tenkarna e Yesu, tenkarna e Yesu.
Weka mkono wako kwenye kifua chako, weka mkono wako kwenye kifua chako.
Tipika enkaina ino orgoo, tipika enkaina ino orgoo.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu mfalme na mtakatifu. Baba, unajua mioyo ya watu wako waliokusanyika hapa, hata wanaotazama katika YouTube channel. E Bwana, unajua vile ambavyo nguvu za miungu zinafuatilia maisha yao. Unajua vile ambavyo shetani amekusudia mabaya, lakini wewe ni Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ni Mungu ambaye umesema tukuabudu wewe peke yako, e Bwana. Na kuna mawazo mawili mawili pengine ndani ya mtu fulani hapa, e Bwana, au kwenye YouTube anasikiliza, au kuna kwenye familia zetu, e Baba. Nami katika jina la Yesu Kristo, hayo mawazo mawili mawili ninayapiga yaondoke, yale ya shetani, libaki wazo moja moja moja, kwa kuwa wewe ni Mungu anayetuwazia yaliyo mema matakatifu. Ninaomba kila mtu wako asikie sauti sasa, akajazwe mawazo masafi matakatifu, mawazo yaliyojaa rehema na neema, mawazo yaliyojaa toba, mawazo yaliyojaa uaminifu, mawazo yaliyojaa kumwona Mungu wa kweli na wa pekee, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa uweza wako mkuu na nguvu zako. Ninaomba rehema na neema ziendelee kuwa juu ya watoto wako, watumishi wako na watakatifu wako katika jina la Yesu. Na wale walio vifungoni kwenye giza waokolewe sasa. Kilichokaa ndani na kiamuru kwa jina la Yesu, haraka ondoka, toka, achia roho za mauti, magonjwa, mawazo machafu mabaya na kila kitu cha shetani, toka, vunjika, achia fikra, achia moyo, achia fahamu, achia macho, roho ya ugumu, roho ya unyika, roho ya ukame, toka, achia mioyo ya watu. Ewe ukame, toka, achia mioyo yao. Ewe jangwa, toka, achia washahidi, toka, achia fikra, toka, achia nafsi, toka, achia watoto, toka, achia vijana, toka, achia wazee, toka, achia nchi, toka, achia anga, toka, achia Baba wako, watu wako hapa ambao wana kiu sana na wewe, ni watakatifu wako. Kupitia unaomba mji ukaponywe, kupitia unaomba e Bwana ufalme wako kaenee na uweza wako kawajaze katika jina la Yesu. Mahali paliponyika na ukiwa patabadilishwa kwa neno lako e Bwana, Watu wapate kukusujudu wewe kweli kweli, wakuabudu wewe kweli kweli. Naomba sema na huyu baba, sema na huyu kaka, sema na huyu mama, sema na huyu dada, sema na watu wako. Ponya mponyaji. Nguvu za mauti toka, nguvu za ukame toka, mawazo ya kushindwa toka, mawazo ya uovu toka, toka, toka. Nguvu za adui achia haraka maisha ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa, sasa naamuru magonjwa yote pia kuachie, kuanzia akilini mpaka kwenye miguu, kuanzia ndani mpaka nje. Haraka, magonjwa yote ya kipepo, magonjwa yote ya kurithi, tabia za kurithi, toka, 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 toka. Vitu vya kurithi, tabia, mawazo, toka, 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 hama, futika, achia wana wa Mungu katika jina la Yesu. Wenye shida kwenye miguu, miguu yenu ipokee uponyaji, miguu yenu ipokee uzima. Yesu anakuponya hapo hapo, Yesu anakuponya hapo hapo. Neno la Bwana Yesu lina uzima, linatembea, lina nguvu, linakwenda sasa. Asante Bwana, maana ulituma neno lako waponya, waokoa katika maangamizo yao. Baba, ukaokoe watu wako, kaokoe watu wako kwa rehema na neema zako na fadhili zako. Nguvu yako iwaponye. Msaada wetu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ninaomba uponyaji kwenye miguu, uponyaji kwenye magoti, uponyaji kwenye viuno, uponyaji kwenye uti wa mgongo, uponyaji, uponyaji kwenye fikra. Baba, naomba ukombozi pia, ukombozi wa fikra, ukombozi wa fikra, ukombozi. Naomba Baba Yesu, kwa jina lako tunapona, kwa jina lako tunaokolewa, kwa jina lako tunatakaswa, kwa jina lako tunawekwa huru. Kwa jina la Yesu, funguka, giza, toka, achia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Nimesema utoke mlangoni alafu achie hiyo chupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hujaokoka na anatamani kuokoka.
Etii etii duo edeu neyieu nedeu,
Yaani ulikuwa mguu nje, mguu ndani.
naa nion oshi ning'ahing'ahita.
Hauelewi uko huko au huko.
Etii enkeju boo netii enkae atua, nimaipara ntu ideu naa teniyieu nideu.
Yesu anataka watu waliosimama imara,
Eyieu Yesu lelo tung'anak oitashe tesipata,
waliosimama tu kwa Yesu.
nalaitasheki tiatua Yesu.
Wangapi wanataka? Kuna mtu anataka kuokoka? Uliye tayari kuokoka?
Kaja lelo oyieu nedeu, iyieu oshi edeu?
Amina.
Ashe.
Baraka zako Bwana ziwe pamoja na watu wako za nguvu na uweza. Roho wako wa neema wajaze na utukufu wako Mungu wa utukufu Baba ukawazukie, ili watembee nguvuni na uweponi mwako siku zote za maisha yao, wakaishi ndani ya wokovu, wakaishi ndani ya utakaso, wasitoke katika jina la Yesu, wakakae siku zote, wakujue sana Mungu mkuu Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki wewe ambao umeendelea kutufuatilia katika YouTube channel. Neema ya Kristo Bwana Yesu pamoja nawe, na endelea kutuombea. Tuko vijijini Manyara tukiendelea na kazi ya Injili. Karibu sana ushiriki nasi kwa sadaka, kwa maombi na kwa namna yoyote inayowezekana, shiriki nasi. Unayetaka pia namba kwa ajili ya kushiriki mambo hayo yote, maombi, sadaka, namba ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Nairudia tena 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 2 tena 8 2 439. Nairudia namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akubariki, Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili sasa na siku zote. Karibu, endelea kutufuatilia. Huduma hizi zitaendelea, bado tupo huku Manyara vijijini kwa kuendelea na kazi ya Bwana Yesu. Na nguvu za aliye juu zikufunike, uendelee kumjua sana Yesu na kumtumikia kwa furaha, na hata kumtolea sadaka, kumtolea kwa moyo wa kupenda, hata kwenda ibadani nenda kwa moyo wa kupenda, hata kuimba imba kwa moyo wa kupenda, ndivyo inavyostahili sasa na hata milele. Amen, amen. Mpe Yesu tu makofi ya shangwe.